MKEMIA wewe, kwani una nini? MKEMIA wewe, kwani una nini? Oh, MKEMIA wewe, kwani una nini?
Mwanangu, mimi nashangaa watu wanamuogopa huyo mtu. Mimi siogopi chochote babu. Mimi sijafunzwa kumuogopa mtu mwanangu, mimi namheshimu mtu. Unanijua mimi?
Ndugu yangu. Yaani mimi siogopi mtu yoyote mwanangu. Yaani mimi siogopi mtu yoyote ndugu yangu. Pole ndugu yangu. Wewe mwanangu shakuwa noma. Wakimbie mwanangu. Wapa shakuwa noma. Wewe nini? Wewe kimbie mwanangu. Wewe. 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 Wewe Manila. Wewe Manila.
Mm.
Yaani wewe mimi sikuogopi. Sikuogopi.
Uniogopi eh?
Yaani sikuogopi kabisa. Waambia wenzako lakini sio mimi.
Sasa sikiliza. Wewe kwenye tarehe zangu naona wewe umeingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa leo unakufa. Mm.
Madabaga. Oya, vipi wewe? Alafu mshikaji na komendi kinoma mwanangu. Ana una shida gani na kusikiliza? Oya nini? Nilikwambia sitaki mazoea na wewe. Oh, kutoka na shemeji yako kabisa wewe mwanangu wewe kaka. Ah, sasa hivi utakusema nini mimi nitakuelewa wewe. Ah, sema nakusaka kusikiliza. Unasemaje wewe? Manila kafariki? Ah ah ah. Ah. Sasa ilikuwaje? Ah, oya MKEMIA anazingua. Kwa MKEMIA mpaka kamkamua mpaka kijana watu ana makosa yule. Ah. Kwa saa 10 ndo anafika. Ah. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Basi poa kaka. Kuja hapa nijiandae, nakuja sasa hivi hapo. Poa kaka, poa kaka, nakuja. Ah. Oya MKEMIA huyo.
Mwanangu Butu, wewe upoi. Mimi nilijua tu nikija hapa sikukosi muda huu. Vipi mwanangu? Oya. Mwanangu, misimu yako itakuua, itakuua. Sasa angalia umekula mibangi na kusalimia hata unioni hapa rafiki yangu. Oya Butu. Huyu kala bangi gani huyu? Oya wewe. Una kashakuwa chizi huyu. Ndio unapiga bangi za mchana jau. Wenzako tunakula sigara sasa hivi unakula bangi. Wewe. Sasa angalia namuongelesha hapa ni hata kunisikia nisikii. Akili iko mbali kabisa ni. Wewe unaacha kula mibangi rafiki yangu. Wewe Butu. Acha nisikii kweli. Mimi ngoja. Wewe Butu. Wewe. Ni mitoto itakuja kupa vibaya na mibangi. Unakula bangi rafiki yangu, yani mpaka kichwa kinaruka. Akitoka hapa hapa hivi ndo anashangaa mwisho siku anamtongoza hata mama yake anajua dem ndo wa mtaani rafiki yangu. Ha! Hivi vitu shanchosha mimi. Shaambiaga, wewe mwanangu, usio unakula bangi. Usio unakula bangi. Mwanangu huyu ajabu, eti anisikia hapa nimeongea, nimeongea, nimepiga paka mikelele. Une vipi huyu? Hii bangi gani rafiki yangu unaokula hii? Au unaona? Huyu ashakuwa chizi huyu, ashakuwa chizi mpaka ha! Oya. Oya wewe. Oya Butu. Haoni asikii. Wewe ushakuwa kipofu tayari, ushakuwa mlemavu wewe. Kweli kazi tunayo. Mbona msio mnakula bangi? Sasa wapi tena Butu? Wewe Butu wewe. Ha, mbona kaona kofia yake huyu? Mbona shida kuniona? Oya wewe. Sasa kaonaje kofia afu kashindwa kuniona mimi? Mbona haijaingia akilini? Ha! Yesu kamekaa hapa. Si hapa kabisa huu. Au ukikaa hapa huwezi kuona mtu. Hata kama bangi bwana, katoa kofia katupa chini. Yaani kwa kofia kaona mimi asinione. Ah. Mimi nahisi itakuwa mibangi tu. Unajua watu wakishakula kula bangi za ajabu ajabu hizi na kwa zinawapeleka lesi. Hii imempeleka lesi mibangi. Ni bwana, kuna bangi zingine za moto. Sema Ubutu kanishangaza sana. Ila haina shida, ngoja nifike zangu mtaani kwanza hapa, mwanangu, hapa wenyewe ubao unasoma hapa. Nikale, afu nitamtafuta baadaye. Ila inawezekani asinione kabisa.
MKEMIA wewe, kwani una nini? MKEMIA wewe, kwani una nini?
Piri uau, piri uau, piri senesa. Piri uau, piri uau, piri senesa. Sasa ngoja nifungue chaneli yangu, sio ITV wala Star TV, inaitwa Mkemia TV. MKEMIA TV. Sasa ngoja nifanye manuva niweze kumtizama kijana wangu mmoja, niweze kuona matukio na taarifa muhimu. Piri wau, piri wau, piri senesa, piri senesa, piri wau, piri wau, piri senesa. Alo, na hii sauti ningetakiwa niende studio, mbona ningewapita wasanii wengi. Sasa channel Mkemia, channel Mkemia, channel Mkemia, channel Mkemia.
Umekosa dira na utayumba mpaka ukome. Mimi ndio mwana wa kukomesha wana. Wana kama nyie nawakomesha vizuri. Ulijitia na kamdomo mdomo, sasa adhabu yako ndio hiyo hapo. Utapigwa na njaa, jua ni la kwako na hakuna atakaye kuona hata mmoja. Kaone kanavyozunguka zunguka kama hakana wazazi.
Vipi wewe ndugu yangu? Wewe Deusi, si umekufa wewe? Mtaa mzima unajua umekufa wewe. Ndio mimi nimekufa na wewe umekufa. Ah, acha mambo yako. Yaani uniambie mimi nimekufa wakati wewe ndo mtaa mzima unajua umekufa rafiki yangu.
Alikuzika pale. Wewe mwenyewe umekufa.
Wewe una akili kweli wewe? Yaani ni marehemu, mtaa mzima anajua. Cha ajabu nashangaa nakukuta uko hivi, alafu unaniambia tena mimi nimekufa. Wewe akili yako wewe ndio naambia nyie, wewe na Butu mnakula bangi sana. Mwenzako nimemkuta pale kavuta bangi anioni wala anisikii. Hapo unaambia mimi nimekufa.
Wewe umekufa kabisa ndugu yangu, sibishe. Mbona jamaa hajakuona, wewe umekufa kama mimi.
Sikia nikwambie sasa ndugu yangu. Yaani wewe ulivyosingiziwa usio kataka wenzako tu na sisi tuonekana kwamba tumekufa. Mimi nimekuona wewe hapo kumbe uko mzima, ngoja nikamwambia washikaji kule mtaani wewe mzima. Acha kuonekana maswali eti nimekufa. Mimi nimekufa wapi ndugu yangu? Wewe ndio umekufa, watu mtaa mzima anajua, inabidi ukawaambie kwamba wewe hujafa.
Sawa, mimi nimekufa na wewe umekufa. Na mimi nakuona wewe kabisa.
Wewe mwanangu wewe chizi kumbe. Alafu na mimi nawaambia nyewe Deusi wewe na Butu nyewe machizi, na mimi naenda mtaani naenda kuambia watu wote. Wewe hujafa. Alafu mambo ya kupoteza muda mimi sipendi. Kwanza kuna kwenda kwa shona vile ushakuwa gundu, mimi naenda zangu hivi. Yaani wewe mwanangu, babake siamini mwanangu. Kumbe uko hai rafiki yangu. Ha! Kumbe uko hai kabisa rafiki yangu kweli. Ha!
Najua anaitwa Halima na mwenzangu hapa anaitwa Beatrice. Asanteni sana mashabiki wetu ambao mnafuatilia tamthilia ya Mkemia na Kafara ya Kindamba. Japokuwa katika hizo tamthilia kuna makosa fulani yametendeka, lakini awamu hii tutajitahidi sana kuyarekebisha ili movie yetu iwe vizuri na mtaipenda sana. Msisahau pia kusubscribe, kushare, kucomment na kulike katika tamthilia zetu ya Mkemia na Kafara ya Kindamba ambazo zinapatikana YouTube, Mkemia OG na Kindamba Movies. Asanteni sana, asanteni sana.
Bila kusahau jamani, kama una biashara yako yoyote, genge hiyo, unauza vitumbua, yani chochote ulichonacho, tunatangaza biashara jamani. Kuna namba ya simu hapo chini, usisahau kuangalia jamani, tunawapenda sana, asanteni.
Asante.